Moja kati ya story ambayo imepata nafasi kubwa ya watu wengi kuwashangaza ni video ambayo imemwonyesha mwanadada mrembo kabisa kwenye kiwanda cha Bongo Movie pamoja na tamthilia sasa hivi tunaita series. Huyu si mwingine mwanadada Wema Isaac Sepetu akiwa na rafiki yake kipenzi. Rafiki hawa bana na urafiki muda mrefu sana. Anaitwa Kajala. Sasa ameonekana Wema akiwa na Kajala, lakini pia ameonekana Wema Sepetu akiwa na Paula wakati tofauti tofauti, lakini wakiwa wamevaa nguo zile zile, so inaonyesha ni siku moja. Labda nianzie hapa. Zamani kulikuwa na ukaribu wa Wema Sepetu pamoja na mwanadada Kajala, na Kajala alipata matatizo makubwa sana kama mnakumbuka, na mwanaume wake ambaye aliwahi kuolewa naye, wakawa kwenye ndoa. Bahati mbaya wakapata hukumu na wakahukumiwa kwenda gerezani. Lakini pia Wema Sepetu alichokifanya ni kuhakikisha kwamba anapambana kutafuta milioni 15 akaweza kumlipia mwanadada Kajala, ambaye kuanzia hapo urafiki ukawa ni mkubwa zaidi, wakaanza kufanya kazi pamoja, ushikaji ukawa ndo vile, kwa sababu Kajala that time hakuwa kwenye situation nzuri ya kuweza kulipa hiyo pesa milioni 15 ambayo alikuwa anatakiwa kulipwa ili aweze kutoka kwa dhamana. So Wema Sepetu alifanyika msaada sana kwa Kajala, na Kajala alichoamua kukifanya, aliamua kuchora tattoo ya Wema Sepetu mwilini mwake, na sijajua sasa hivi kama ameifuta, lakini alisema hata kaa afute tattoo ya Wema Sepetu kwenye mwili wake kwa yale makubwa ambayo Wema Sepetu amefanya. Na walikuwa na ushikaji. Chanzo cha wao kugombana na kutokuwa sawa ilikuwa ni baada ya zile story kuwa nyingi sana, kwamba Wema Sepetu akizungumza kuhusiana na mwanaume wake ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano kwa wakati huo, sasa tunamuita ex. Waliokuwa naye si ex. Ex ndio jina ambalo watu wengi itakuwa rahisi kuelewa. Ex wa Wema Sepetu alikuja akatoka kimapenzi na Kajala. So Wema Sepetu akasema, Kajala, imekuwaje umeanza kuwa na mahusiano na ex wangu, umetembea na ex wangu, hata kama tumeachana lakini ndio utembee naye. Sasa swala la kizushi hivi, mtu au rafiki yako akitembea na ex wako utavumilia au utamind sana hayo kutokea? So Wema Sepetu hakupenda hiyo issue, wakawa hawako sawa. Sasa leo pia video nyingine inamuonyesha Wema Sepetu yuko na Paula. Paula ni binti wa Kajala, wako pamoja, wamekumbatiana. Paula anasema njaa inaniuma, Wema anasema tunaenda kula. Sasa baada ya muda pia imeonekana video wakigonga chairs wote kwa pamoja, Paula, Wema pamoja na mwanadada Kajala. Sasa nikajiuliza, leo ameweza kutoka kula pamoja, ina maana urafiki ule wa zamani umerudi tena tena kwa spidi ya 5G. Sasa ninachojiuliza, juzi tu Wema Sepetu amewatimua watu nyumbani, kamtimua Uwoya, kamtimua Wolper, kamtimua Aunty Ezekiel, kamtimua mwanadada Lulu Elizabeth Michael, kawatimua kwamba siku hiyo mnakuja tokeni, tokeni kwangu. Noma sana hiyo video ilitrend sana kwenye mitandao. Nafikiri pia nayo nitakuachia hapo uitazame, then nitarudi tena kwa wakati mwingine kuendelea kusanua, kwa sababu zipo nyingi sana kwa ajili yako ambazo unatakiwa kuvifahamu kwenye Sanuka.
Jamani, naombeni muondoke kwangu. Nani ambaye ameniambia kwamba mnakuja huku? Eh? Hakuna, no, Martin. Hakuna mtu aliyeniambia kwamba anakuja.
Nasikia njaa.
Sisi tunaenda kula, mtoto wangu. We're going to eat now. We're going to eat.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.